Fresh eh?
Vipi shemeji?
Mambo safi tu.
Mambo asemaje?
Fresh. Vipi kuhusu ile bwana tuliongea juzi mwanangu?
Fresh, lakini kisha huyu unapiga piga vile vasuti pale kidogo.
Ah, mwanangu kama kawaida tu.
Au mzee unashtua shtua tu kula pale.
Ah, safi.
Vipi?
Ah, fresh.
Shemeji vipi?
Ah, safi.
Huyo mtoto hana ishu.
Unasikiliza wasemaje?
Subiri sasa nikuonyeshe na wa kwangu. Hey, yaani huyu mtoto ninakuonyesha kaingia kwenye online mwenyewe.
Bwana, juzi nilikupigia simu nikataka tuje tupange plani moja ya kimaisha, na kwa bahati nzuri au mbaya ile simu manake sikupata, nikampata mwanao.
Nataka nikuoneshe
Lakini unapiga show shemeji, lakini inakuwa show mbovu.
Ah, show kama kawaida. Ah, fresh.
Wasikiza washikaji hao. Vipi hao?
Huyo hana
Ah.
Halo, vipi mambo?
Ah, fresh hata mwanangu.
tujali huyo.
Mama
mwanangu, hii
Subiri nikuonyeshe
mazuri.
kazi unafikiri hii imeshapita mwanangu, nakwambia hii ishapita, nakwambia serious yani.
wa kwangu. Wapi wewe, wapi bwana?
Oya mwanangu we, wachana mambo ya wanawake bwana, mademu bwana.
Mtoto
Unamuelewa huyo?
kijana hawa, subiri subiri, hawa kijana achana nao kwa sababu hawa wote
Ngoja, unamuelewa huyo?
Wewe vipi wewe?
wanawake.
Si wanawake au?
Ngoja, tulia, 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 tulia,
Kuna wanawake?
Oya mwanangu wako sio wewe bwana.
ngoja, ngoja, tulia, tulia. Ngoja. Hebu mwambie ulivyomaanisha, kwa sababu naona shakuwa anatuletea fujo ambazo hatufahamiki hapa sasa hivi.
Kiswahili ni kigumu sana.
Aha.
Yaani hawa nimemaanisha wote wanawake zao washaoa.
Mshikaji sijamuona hapa.
Ah.
Kwa hiyo mtu ache na stori zetu za madem.
Shida iko wapi?
Elea.
Ah, basi endelee bwana.
Mambo tuacheni bwana. Watoto wa vijana.
Ah, mwanangu bwana.